Awali baadhi ya wananchi walilalamikia ufinyu wa malipo ya fidia yaliyotolewa na baadhi ya wawekezaji, huku wakiomba wengine wanaoendelea kufika katika eneo hilo kuongeza kiwango kutoka shilingi milioni 2 kwa hekari moja.
Naitwa Injinia Salumu Hamisi na mwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga, Tanga UWASA, kwamba sisi Tanga UWASA tunafahamu na tuna changamoto moja katika jiji la Tanga, ni kata moja tu.
Ni kiwango cha fedha kinachotolewa ni kidogo zaidi, wanashindwa watu kujiendeleza kupata maeneo mengine. Lakini vile zingatiwa kwamba kuna mazao ya kudumu kama minazi kwenye yale maeneo. Mnazi unaweza kuishi zaidi ya miaka 100. Leo mnazi ule unakuja kumlipa mtu 150,000 ambao ni kiwango kidogo zaidi.
Kama watakuja kuchukua, basi waangalie jinsi malipo ya fidia yaongezeke, yasiwe kama hekari moja ni milioni 2, kwa sababu Tanzania hii haiwezekani malipo ya Arusha na Tanga ikawa ni tofauti.
Anaweza akaja TANESCO tukawasiliana naye tukampa mwongozo jinsi ya kulipa ndani ya awamu tatu na kuweza kupata hiyo fidia ya umeme. Swali lingine ambalo ni cha kufikiri.
Wawekezaji kama wataka maeneo waje moja kwa moja kwa mwenye eneo, waongee stahili, waongee stahiki, kuliko kufanya biashara kwa mkurugenzi, kuliko kufanya biashara kwa mipango miji. Wewe waje wapewa amri tu hapa utaondoka.
Akizungumza swala hilo la fidia, mthamini wa halmashauri ya jiji la Tanga Victor Urasa amesema fidia hiyo imelipwa kwa mujibu wa sheria kwa usimamizi wa halmashauri ya jiji hilo.
Kama mtu anahitaji eneo la eka moja, nusu eka, anaweza akaja moja kwa moja kwa mwananchi na wakaweza kuongea wakakubaliana kiasi ambacho anaweza kuuziana. Lakini kwa miradi ambayo ni kwa manufaa ya umma, halmashauri ndio ina mamlaka ya kuja kufanya vikao na wananchi na kuwaeleza taratibu zinavyokuwa na baadaye kufanya uthamini kwa ajili ya fidia.
Serikali itasimamia taratibu zote za fidia kwa mujibu wa sheria. Hatutegemei wala hatutarajii kusikia wala kuona yuko mwananchi wa Chongoleani amedhulumiwa haki yake katika misingi ya fidia.
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.